Duncan na upasuaji wa mwili wa Daktari Job Obwaka umebaini kuwa alifariki dunia baada ya kupata mshtuko wa moyo. Wakati huo huo, wakili wa mshukiwa mkuu katika kifo cha daktari huyo ameomba Beatrice Wangari aachiliwe huru, akisema matokeo hayo yanamuondoa katika tuhuma zozote. Mwandishi wetu Muthoni Brenda amekuwa katika makafani ya Lee hapa jijini Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Familia, jamaa na marafiki walikusanyika katika makafani kushuhudia upasuaji wa mwili wa daktari na mwanabodi wa hospitali ya Nairobi Job Obwaka. Matokeo ya upasuaji huo yamebaini kuwa Daktari Job Obwaka alifariki baada ya kupata mshtuko wa moyo uliosababishwa na matatizo ya moyo.
The cause of death in this case, he had a cardiac problem, and actually he developed a cardiac event, eventually developing a cardiac arrest as a result of a heart problem that he had.
Maafisa kutoka idara ya upelelezi wa jinai DCI wamechukua sampuli kwa uchunguzi zaidi. Familia yake marehemu Daktari Job Obwaka imeridhia matokeo hayo ikieleza kuwa sasa mipango ya kumpumzisha daktari huyo wa haiba imeanza.
The family concurs with the findings that the pathologists have given us, and that is the preliminary report, and we have confidence in what they have done. We have been represented by our pathologists, even as the government pathologist did his part, and we are quite confident about the preliminary report.
Kwa upande wake, wakili wake mshukiwa mkuu ameitaka mahakama kumwachilia Beatrice Wangari kwani matokeo haya yanamuondoa kutoka tuhuma zozote.
Now the truth has come out. From our perspective as the defense, the toxicology is a formality, but the truth about the death of the good doctor, as even the other side has said, is found in this document. We expect the DCI to do an honorable thing of terminating the investigation against our client, Beatrice Wangari, and releasing her to go home and mourn a dear friend.
Haya yanajiri baada ya upande wa mashtaka jana Jumatatu kueleza kuwa wanaiandaa kesi kuonyesha kuwa daktari huyo alipewa sumu. Matokeo ya leo basi yakipinga madai hayo. Matokeo haya ya upasuaji sasa yanaibua swali kuu iwapo mshukiwa mkuu Beatrice Wangari ataachiliwa. Muthoni Brenda, runinga ya TV47 kutoka makafani ya Lee, Nairobi.